Kase. Kase.
Kulikoni kaka? Mbona kama haupo sawa?
Ile nyumba tayari nishapata mpangaji. Nishapata mpangaji na hivi ninavyokuambia nishamkabidhi funguo na kila kitu na kuhamia tayari kishahamia.
Unajua fika matatizo ya ile nyumba. Kwa nini napenda kuingiza watu kwenye matatizo? Na sio wao tu, hata wewe utaingia kwenye matatizo kakaangu.
Ile nyumba ni kweli ina matatizo. Lakini dada yangu, usichokijua wewe ni kwamba yale matatizo ya kwenye ile nyumba hayanipati mimi, yanawapata wao. Sasa kama ataiweza ataishi, kama atashindwa atahama. Ila tunachotakiwa kukiangalia sisi hapa ni maokoto, tunaishije? Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa kukiangalia. Hayo mambo ya matatizo waachie wenyewe wakaaji.
Kwani ile nyumba ina matatizo gani?
Karibu ukae bwana, mpangaji wangu huyo. Karibu ukae, tupishe kidogo. Karibu ukae mpangaji. Karibu ukae bwana, tuzungumze mpangaji wangu. Ah. Karibu ukae bwana. Ah, karibu bwana mpangaji wangu.
Unajua sheria ya mpangaji anapofika katika eneo husika inahitajika aambiwe matatizo na shida zilizopo katika eneo husika. Lakini sijajua kwako wewe imekuwa tofauti. Hebu niambie ukweli, kuna shida gani katika ile nyumba?
Kwanza kabisa ile nyumba pale ile nyumba ile haina shida yoyote. Hilo kwanza ni kutoa wasiwasi. Na umetukuta tunaongelea nyumba ina tatizo. Sio nyumba ile. Hii ni nyumba nyingine iko upande wa nyuma hapo. Hiyo ina mauzauza, ina tabu nyingi. Lakini ile niliyokupeleka wewe pale hakuna shida ya aina yoyote na kuhakikishia. Kwani wewe umeona nini mpaka unauliza maswali hayo?
Bado sijaona kitu. Lakini dada yangu amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Wakati tupo ndani ya gari, mimi na wewe, dada yangu alinipigia simu. Lakini niliporudi ndani sikumkuta. Na niliona mazingira tofauti. Sasa sijaelewa.
Mimi nafikiri dada yako atakuwa labda kaenda gengeni. Eh? Kwa nini hujawaza hivyo? Labda kaenda gengeni au labda kaenda chooni. Ungemsubiri tu angerudi yule. Yule angerudi pale, hakuna shida yoyote ndugu yangu. Mimi yaani nakuhakikishia pale hakuna shida wala tabu ya aina yoyote.
Kwani mwenye nyumba alikufa na tatizo gani? Na kama sio tatizo, inaonekana kuna kitu unanificha.
Mwenye nyumba bwana pale yule alikuwa anaumwa. Lakini usiku ghafla tulisikia kama kuna kelele pale chumbani kwake. Tulivyofika majirani tulivyoenda kwenda kuangalia shida ni nini, tulimkuta mwenye nyumba amekufa kifo kibaya sana.
Kwanza kabisa poleni sana. Na pia nashukuru kwa kuniambia ukweli. Maana ukweli huo ndio utakaonifanya mimi nione ni jinsi gani naweza nikaishi katika ile nyumba. Na sikwambii kama naweza nikahama. Mimi bado nitaendelea kuwepo pale. Na hata ukihitaji nikuongezee kodi kama miezi mitatu, minne, naweza pia nikakuongezea. Mimi nadhani nikutakie mchana mwema. Kasi, nusu saa iliyopita nilikuja lakini sikukukuta. Ulikuwa wapi?
Kaka, mbona mimi nilikuwepo? Nilikuwa tu chooni.
Chooni? Nimekagua nyumba nzima lakini sikukuona. Kwanza wewe ni nani? Wewe sio dada yangu. Wewe ni nani? Unataka nini katika maisha yangu?
Kaka, una nini? Mbona unapiga tu kelele?
Hamna kitu.
Hivi kaka umechanganyikiwa eh? Unasemaje hamna kitu wakati mimi nimelala huko ndani nasikia tu kelele?
Usiwe na wasiwasi. Labda nyumba ya jirani tu.